Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena na tena. Nachotaka kueleza saa hizi kwa kifupi kuhusu nilichokizungumza wakati nasema kwamba inatakiwa tuombe kwa ajili ya nchi yetu juu ya milango, kufunga milango ya nchi katika ulimwengu wa roho, milango ya nchi ya Tanzania katika ulimwengu wa roho, si ndio? Nitakuja kukueleza saa hizi. Nilikuwa kwenye maombi siku ya Bwana, Bwana akanijia akaniambia, makanisa yangu mengi sana yameharibiwa, mengi yameharibika, sawa, lakini usiache kusema kweli, endelea kusema kwa sababu nimelijenga kanisa juu yako. Kanisa langu la kweli nimelijenga juu yako, sawa. Baada ya kuniambia hivyo ndipo nikaanza kuomba, kushukuru, nikaanza kuomba, na kwa sababu ilikuwa ni Jumapili, na ratiba yangu ya siku ya Jumapili huwa ni kuombea nchi. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi tena, nikaanza kuombea nchi, ndipo nikaona milango ya kiroho ya nchi ya Tanzania, milango ya ulimwengu wa roho ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Milango hii iko 7 kwenye nchi yetu ya Tanzania. Niona milango 7. Ziwa Victoria iko 4. Ziwa Victoria tuseme huu ukanda wa Mwanza huu, sawa. Tunakuja Arusha, tunakuja Tanga mpaka Dar es Salaam, ukanda huu. Kaskazini mashariki, sawa. Kaskazini mashariki huo ukanda. Kwa Mwanza kuna ziwa Victoria kuna milango 4. Sasa milango hii sijui ndio tunashare na wenzetu, maana ni upande huo inaonekana milango ni mingi kweli, 4 sio mchezo. Tekana tunashare na wenzetu, tunashare na Wanyarwanda, tunashare na Waganda, tunashare na Wakenya. Si hatari sana. Kwa hiyo nikawa nimeona minne. Minne. Kutoka hapo kuja Tanga huko mmoja na Dar es Salaam iko miwili. Milango ya kiroho ya Tanzania. Milango ya kiroho ya nchi ya Tanzania. Sawa. Milango ya kuzimu ni mingi. Sawa. Ila milango ya kiroho ya nchi yetu hiyo iko 7. Nikaanza kuomba, nikaanza kuiona inafunga na kufunguka, inafunga na kufunguka. Yaani mfano ilikuwa kama kikombe jinsi ilivyo. Yaani huku juu flat flat, alafu chini ina duara, yani chini ina mkato wa duara. Umeona? Kwa hiyo wakati naomba inafunga, inafungua, inafunga, inafunguka, inafunga, inafunguka, inafunga, inafunguka. Ni kwamba ilikuwa ukiomba inafunga, ukiacha inafunguka. Umeona? Kwa hiyo nikakazana kuomba hapo. Nikakazana kuiomba. Ndio maana nakwambia na wewe ombea hapo, kwa damu ya Yesu tunaifunga milango ya nchi. Wewe unaweza kukwambia uombee ukadharau ukachukulia kitu cha juu juu, si ndio? Lakini mimi niliona siwezi kaacha kuomba. Lakini wewe ambaye ninakwambia uombe, uwe ni muombaji au ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukachukulia kitu rahisi. Lakini mimi ninayeona siwezi nikaliacha nikakuachia peke yako. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba tunapoomba, sawa, tunadhibiti. Nimeshakwambia kabisa kuhusu mambo ya chanjo, mambo ya corona. Corona inatembea katika ulimwengu wa roho. Watu wanapigwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona corona mpaka chanjo ya corona, watu wanapigwa katika ulimwengu wa roho. Na corona inatembea katika ulimwengu wa roho. Mchezo ndio unatembea humo. Ukiona inakuja kutokea nchi imekumbwa na corona, wewe mwananchi umekufa kwa corona, umepata corona, umepigwa chanjo ya corona, tayari kila kitu kimeshafanyika, kishaisha katika ulimwengu wa roho. Yaani kwenye mwili ni utekelezaji tu. Kwa hiyo sisi tunapopambana kuomba, tunaombea huko kwenye chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo tunadili na huko. Ukijua kuomba huko ndo kwenye msingi yote. Ukiombea tu, naombea tu kawaida, wakati hujui unakotakiwa kwenda kupeleka maombi yako, na Inakuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki.